Yes. E bana, kwanza nianze kwa kuwashukuru wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Boom, umetisha sana, au sio? Na kama bado haujasubscribe, muda bado unao. Bonyeza maandishi ya rangi nyekundu hapo chini. Ukishamaliza kuna alama ya kengele hapo pembeni itakuja. Bonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tukikusogezea karibu, na of course story hizi zitakuwa zikiwahusisha mastaa hapa Tanzania na hata nje ya nchi, na vile vile kuwasogezea matukio yote ya kijamii ambayo yatakuwa yakikugusa na kukufundisha wewe kwa namna moja ama nyingine, au sio? Sasa story ambayo nimekuletea leo au story ambayo imemake headline leo kwenye mitandao ya kijamii inamuhusisha mwanadada ambaye anaishi nchini Marekani. Ladies and gentlemen, huyu si mwingine ni Mange Kimambi. Huyu bwana kabila lake ni Mpare, lakini amehamishia makazi yake kule Marekani, ambapo kwa baadhi ya watu au stori za wambea wanasema kuwa Mange Kimambi amekimbia nchi yake ya Tanzania kwa sababu tu amekuwa akiongelea serikali na vitu kama hivyo. Lakini si tuachane huko na mambo ya serikali, kwa sababu si tupo kwa ajili ya burudani, tupo kwa ajili ya entertainment. Na kitu ambacho kimemake headline au kimetrend kwenye mitandao siku hii ya leo ambacho kinamhusisha Mange Kimambi, bana, imeonyesha kuwa Mange Kimambi kama kuna kitu kinamuumiza, bado mapenzi yanamliza na vitu kama hivyo. Unajua kwa nini nasema hivi mapenzi yanamliza? Okay. Kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekifanya wiki hii, na of course kama ambavyo unajua Alikiba ametoa nyimbo yake mpya ambayo amewashirikisha vijana wake wa Kings Music, ambapo kwenye nyimbo hiyo kuna msanii kama Tommy Flavour, kuna mdogo wake Abdu Kiba, vile vile kuna na Kituga. Sasa nyimbo inaitwa Ndombolo, na of course nyimbo imetoka wiki kadhaa nyuma, na nyimbo imefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Sasa story imekuja kuwa kubwa ni mara tu baada ya Mange Kimambi kuanza kusupport nyimbo ile. Mange Kimambi ukiingia hata kwenye Instagram account yake sasa hivi utaona siku ameshare ile nyimbo kwa asilimia kubwa sana. Amekuwa akiposti wale fans wa Alikiba ambao wanacheza nyimbo ya Alikiba, yeye anashare na kwake. Na of course hata Alikiba mwenyewe pia alimposti Mange Kimambi kwenye Insta story yake, akamtagi Mange Kimambi, naye Mange Kimambi aka screenshot akaenda akapost kwenye Instagram account yake akionyeshwa kufurahishwa na kile ambacho Alikiba amekifanya. Yaani amefurahishwa na jinsi ambavyo Alikiba amemposti kwenye Instagram account yake. Sasa kwa utakuwa unajiuliza Mange Kimambi bado anampenda Alikiba kwa kiasi hiki? Mange Kimambi amefurahishwa kupostiwa na Alikiba. Okay, imekuwa ni swala kubwa sana kwa baadhi ya watu. Of course, mfano mtu wa kawaida tu akipostiwa na msanii kama Diamond anaweza aka screenshot akaonyesha familia yake, marafiki zake, kwa bwana leo nimepostiwa na Diamond na vitu kama hivyo. Unajua zile. Lakini imekuwa ya kushtukiza kidogo kwa Mange Kimambi, kwa sababu tunaelewa Mange Kimambi ni mtu maarufu sana, ana jina na watu hawakutegemea kuwa naye angekuwa proud au angejisikia vizuri au angekuwa na furaha kiasi kile mara tu baada ya kupostiwa na Alikiba. Na akaanza kuandika na jamani, nimepost, amkeni amkeni, nimepostiwa na Alikiba. Unajua zile, unaweza ukaenda kwenye Instagram account yake ukaandika Mange Kimambi, alafu utakuwa una uhakiki na hiki ambacho mimi nakisema. Sasa story imekuwa kubwa sana, watu wamejiuliza kwa nini Mange Kimambi anashare kazi ya Alikiba kwenye Instagram account yake na si wasanii wengine. Na kama nakumbuka miezi kadhaa nyuma Mange Kimambi alikuwa akimsupport Diamond kwa kiasi fulani, lakini alikuwa upande wa Alikiba sana. Amekuwa akisupport kazi za Alikiba, lakini hii imekuwa kubwa sana kwa yeye kushare hii nyimbo kwa baadhi ya watu ambao wanacheza, wale ambao wanajirekodi kwenye simu zao, alafu anamtumia Mange Kimambi, alafu yeye anapost kwenye Instagram account yake. Ameonyesha support kubwa sana kwa Alikiba na kwa kile ambacho yeye anakifanya. Sasa story ambayo imekuja kuongelewa zaidi ni mara tu baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha watu wakimtumia nyimbo za Alikiba, wakimtumia zile short videos ambao wamejirekodi, alafu yeye apost kwenye Instagram account yake. Sasa nakuwekea huo ujumbe hapo ambao yeye aliuposti, alafu kuna picha hapo nimekuwekea vile vile ya Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Najua utakuwa unajiuliza Diva the Boss kaingiaje tena kwenye hii story? Anyways, Diva the Boss alikuwa anafanya kazi Clouds kwenye kipindi cha usiku kile, kipindi cha mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Okay, sasa hivi Diva the Boss yupo Wasafi Media, Wasafi Radio, ambapo ana kipindi chake cha Lovey Dovey, na juzi kati tu ametambulishwa Ni mfanyakazi rasmi wa Wasafi, na wakati anaingia pale alikabidhiwa gari, na kwa stori za chini chini pia tunasikia alikabidhiwa na nyumba, japo nyumba haikuwa official, haikuwekwa wazi sana, lakini kwenye gari ni kweli alikabidhiwa gari aina ya Crown. Na according to Diva mwenyewe anasema Diamond alimuuliza unataka nini? Yani Diamond alimuuliza Diva the Boss, wewe unataka nini ili ufanye kazi kwenye media yetu ya Wasafi? Ye Diva the Boss akasema aliorodhesha tu vitu vyake kuwa anataka gari na pesa kiasi fulani, ambapo Diamond anasema yeye hakupepesa macho mara mbili, akasema okay, unataka hivyo tu basi siku fulani anza kazi. Na kweli tukaona ametambulishwa pale Wasafi Media, akaanza kazi na kipindi chake ni bado kipya kabisa kinajulikana kwa jina la Lovey Dovey. Kipindi cha mapenzi. Wale ndugu zangu wa mapenzi wale, nadhani ikifikaga muda huo tu lazima wakae kwenye radio wamsikilize Diva na ile sauti yake nini nyororo. Anyways, tuachane na Diva the Boss, turudi kwa Mange Kimambi na kile ambacho aliposti kupitia Instagram account yake. Na kama ambavyo nimekwambia, Mange Kimambi aliposti kwenye Insta account yake, ali screenshot jinsi ambavyo watu wanamtumia zile video kwenye WhatsApp yake wakitaka aposti kwenye Instagram account yake. Na of course Mange amekuwa akiposti zile videos ambazo mashabiki wanajirekodi wakiwa wanacheza, wakiwa wanaimba kwenye Instagram account yake, akionyesha tu support kwa Alikiba na Kings Music na nyimbo yao mpya ambayo ameipa jina la Ndombolo, au sio? Sasa kitu ambacho Mange alikiandika kwenye Instagram account yake ni hiki hapa ambacho unakisoma pia hapo. Nataka tusome wote kwa sababu mimi sinaga longolongo na nini. Nataka tusome wote alafu nikwambie kwa nini Mange ameandika hivi, au tujadili wote kwa nini Mange ameandika hivi. Sasa Mange ameandika hivi. Hapo ndo nimechagua toka jana, bado maelfu sijafungua. Yaani hapo video kibao nimezipiga chini. Maana kwa kweli mtaniua, sitoweza hii kazi peke yangu. Mngefanya hivi, mwe mnawatumia na wenyewe Kings Music Records video ili zisipotee, wanisaidie kupost. Yani akimaanisha kuwa list ya watu ni wengi sana ambao wanamtumia video zile ambazo wao wamejirekodi ili aposti kwenye Instagram account yake ya Mange Kimambi. Sasa yeye alikuwa anaomba tu videos nyingine ambazo watakuwa wakijirekodi wawatumie wenyewe Kings Records ili waziposti wao kama wao ili zisipotee na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimeleta story kubwa sana na watu wameongelea sana ni hiki hapa ambacho leo ndo nataka tukizungumzie mimi naye mpenzi mtazamaji ambaye unaangalia sasa hivi na ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Hapa chini Mange ameandika hivi: navyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe alininyima. Hapa kuna neno amemalizia hapa, alimalizia dedededesh la yuyu, akaenda kumpa yule snitch Diva, na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa wengine. Najua hujaelewa eh? Acha basi nisome vizuri. Mange Kimambi ameandika hivi: navyoteseka na huyu Kiba, mtu mwenyewe alininyima dash dash la yuyu. Sasa hii dash dash la yuyu, kama ulikuwa hujui au kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, baba yake Diamond asha kutoa nyimbo ile akaipa jina fulani hivi. Acha niseme tu bana. Ile nyimbo baba Diamond alipa jina, na of course ndio kitu ambacho kimeandikwa hapa, ninapoteseka na huyu mtu mwenyewe la yuyu akaenda kumpa yule snitch Diva, na ili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa mwingine. Anyways, kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika hapa inaonyesha kuwa Mange Kimambi anampenda sana Alikiba, na kama ambavyo anasema hapo, na kama ulikuwa hujui kwa stories zinavyosema nyuma kidogo, Alikiba alikuwa anatoka kimapenzi na Diva the Boss, na Diva the Boss alishare ku date, na according to Mange hapa anasema kwa jinsi ambavyo anafanya kazi alafu lininyima hiyo dash dash la yuyu, kuwa alimnyima mambo fulani hivi, mambo ya kikubwa yale. Yes, Alikiba alimnyima Mange Kimambi mambo ya kikubwa, akaenda akampa Diva the Boss. Ndio kitu ambacho kama kinamuumiza sana Mange Kimambi, na mpaka imefika hatua anasema naachana na hii kazi kwa sababu anasema kazi nafanya mimi, utamu anapewa watu wengine. Wanasema utajua hujui, ndio hii sasa. Hebu dondosha komenti yako na uniambie unadhani Alikiba kwa nini anamkataa Mange Kimambi? Sababu Mange Kimambi anasema Alikiba alienda akampa utamu Diva the Boss, na si yeye, wakati kazi kubwa anaifanya yeye? Dondosha komenti yako chini, unaniambia unadhani kwa nini Alikiba alimnyima Mange Kimambi jamani, kwa jinsi ambavyo unamuona Mange Kimambi na kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi anamlilia Alikiba na kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi anampambania Alikiba kwenye kusapoti kazi zake. Kwa nini Alikiba asimtunuku Mange Kimambi? Kwani Mange Kimambi ana kasoro gani? Hebu dondosha komenti yako shabiki wa Alikiba hapo chini na uniambie unadhani kwa nini Alikiba hakumpa kile ambacho Mange Kimambi anakitaka na akaenda akampa Diva the Boss ule utamu ambao Mange Kimambi anauzungumzia. Wewe unadhani utamu upi? Utamu uko mwingi unajua eh? Mimi sijajua bwana ni utamu upi ambao Mange Kimambi anauzungumzia, ambao anasema alienda akampa Diva akumpa yeye. Diva yeye anamuita snitch. Sijua ni usnitch gani Diva aliufanya, ila najua utakuwa unajua usnitch ambao Diva the Boss aliufanya. Bana, utamu bwana huu. Utamu umefika mbali sana. Yaani mpaka Mange Kimambi kusema mwenyewe ujue utamu kweli anautaka. Na huu utamu sijajua ni utamu gani, lakini Mange anataka utamu wa Alikiba. Hem, turudie wote kusoma hapa chini. Ninavyoteseka na huyo Kiba, mtu mwenyewe alininyima mimi dash la yuyu akaenda kumpa yule snitch Diva. Na hili zoezi linaishia kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa wengine. Akimaanisha kuwa kazi ya kuposti nyimbo ambazo, amini video ambazo zinaonyesha watu wakicheza nyimbo za Alikiba inaishia kesho, kwa sababu yeye anafanya kazi kubwa, alafu utamu wanaenda wanapewa watu wengine kama Diva the Boss alishia kupewa. According to yeye sasa Mange Kimambi anasema kuwa Diva the Boss alipewa utamu na Alikiba, naye anataka utamu. Kwa nini afanye kazi afu Alikiba asimpe utamu jamani? Eti ndugu zangu, wewe unaweza ukafanya kazi alafu mtu asikupe utamu akampe mtu mwingine, utajisikiaje? Sasa jinsi ambavyo utajisikia ndio jinsi ambavyo Mange Kimambi anajisikia kwa Alikiba. Kwa nini Alikiba asimpe utamu mtoto wa watu jamani? Mtoto analilia utamu. Sasa mimi mwenyewe sijui utamu gani. Hebu niambie ni utamu gani ambao Mange Kimambi unadhani